Waandishi wa habari, nipende kutoa taarifa kwa umma kwa matukio mawili ambayo yametokea katika mkoa wetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu tukio la wizi wa mbolea iliyotokea tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira kati ya saa 7 na saa 8 usiku katika kijiji cha Songwe, kata ya Nanyala, wilaya ya Mbozi katika mkoa wetu. Mzigo huo wa mbolea ulikuwa ukisafirishwa kwa njia ya treni kutoka Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia. Watuhumiwa waliohusika katika tukio hilo wakiwemo madereva wa treni hiyo kwa kushirikiana na wafanya biashara wa mbolea walikula njama na kusimamisha treni hiyo yenye namba za usajili 0139A mali ya Tazara katika eneo ambalo si kituo cha treni na kuanza kushusha mbolea hiyo. Katika tukio hilo, mifuko 534 ya mbolea aina ya urea yenye thamani ya shilingi milioni 45,458,030 mali ya kampuni ya Ocean Network ya nchini Zambia iliibiwa. Upelelezi wa tukio hilo ulianza mara moja na kufanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa 7, wote wakiwa ni wanaume, wakiwemo askari wawili wa jeshi la polisi waliokuwa wakisindikiza treni hiyo kama walinzi. Majina ya watuhumiwa hao tunayahifadhi kwa sababu ya kiupelelezi, maana bado kuna wengine wanaoendelea kutafutwa. Baada ya doria na misako na taarifa kutoka kwa wananchi, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limefanikiwa kukamata au kupata mifuko 134 kati ya ile 530 iliyoibiwa ya mbolea ikiwa imefichwa katika nyumba ya mmojawapo wa watuhumiwa katika kijiji cha Iporoto, kata ya Bara, wilaya ya Mbozi. Hata hivyo, upelelezi wa kina kuhusu tukio hilo uliendelea na ili kubaini na kuwakamata watuhumiwa wengine pamoja na vielelezo vingine yakiwemo magari yaliyotumika kubeba mbolea hiyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa watakapokuwa wamekamatwa wenye magari hayo pamoja na watuhumiwa hawa 7 ambao tunao tayari. Lakini katika tukio jingine pia ambalo lilitokea tarehe 20 mwezi wa 8 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe lilimkamata Hussein Juma Halili mwenye umri wa miaka 32, ni fundi magari mkazi wa Chanika, Dar es Salaam, akiwa katika harakati za kuvuka mpaka katika kituo jumuishi cha Forodha OSBP Tunduma, na baada ya kukaguliwa na askari wa polisi lakini na maafisa wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama, alibainika akiwa ameficha kiasi cha dola za Kimarekani 160,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania ndani ya koti lake. Alikuwa amejifunika kwenye koti na amefunga na salt ambazo alishindwa kutoa maelezo na uhalali wake. Fedha hizo zilikuwa zimegawanyika kama ifuatavyo. Kulikuwa na noti za dola 100 100 1525 na dola 100, noti 150 za dola 50. Mtuhumiwa anashikiliwa kwa mahojiano na uchunguzi zaidi unaendelea ili kujua uhalali wa fedha hizo. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na vitendo vyote vya kihalifu ikiwemo wizi wa mali, usafirishaji haramu wa bidhaa au fedha na kushirikiana na wahalifu, huku likiwataka wafanyakazi wote wa serikali na sekta mbalimbali kuwakumbusha kufanya kazi kwa kufuata maadili, taratibu za kazi na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ikiwa usalama ni jukumu la kila mmoja wetu, hivyo tushirikiane kutoa taarifa zitakazosaidia kukomesha uhalifu katika mkoa wetu.